Tutaangalia tu maandiko. Unajua maandiko ikisema hatuna budi kuyafuata. Haya. Swali la kwanza umeuliza ni siku. Sasa wacha tusikie yeye anasema gani. Alipumzika gani? Mwanzo 2 tuanzie mstari wake wa kwanza mpaka wa tatu.
Mwanzo 2.
Mwanzo 2:1 inasema, basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Sasa tatu, sasa pointi yangu ndio iko hapo. Mungu akaibariki kitu ya kwanza. Kitu ya pili, akaibariki siku ya saba akaitakaza, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kazi yake, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Yaani ameitakaza, ameibariki na akastarehe. Akafanya vitu tatu. Yeye mwenyewe aliacha kazi yake akastarehe. Sasa tunataka kumuuliza hii siku yako ni gani sasa saba? Juu saba unajua hajatuambia ni siku gani.
Hajatuambia.
Sasa hebu tuende katika Mathayo 28 ama tuanzie Luka